I'ma keep it real, I'ma keep it real, I'ma keep it real, I'ma keep it real, I'ma keep it, I'ma keep it real, I'ma keep it real, I'ma keep it, I'ma keep it, I'ma keep it real, I'ma keep it, I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. OG.
The real on the beat.
Uongo takupa ushindi wa siku moja, kweli unaishi milele moja kwa moja. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I keep it 100. I'ma keep it OG. I keep it 100. I'ma keep it OG. Hao machizi wanakunywa na wewe Sunday. Hao machizi wanakusnitch Monday. Na snitch akishikwa basi apigwe Monday. Warawara sivujishi mpaka polisi wa Sunday. Mchizi wa kweli ya snitchi Goma mpaka rumande. I'ma keep it real, I'ma keep it OG. Original, original. Promo kwa pesa inalipa eh. Vipi ujenzi wa taifa eh. Na usi ni mziki wa kizazi kipya eh. Kitani vipaji vinakufa. Hai. Let's keep it real, sisi wote ni hip hop, yep. Let's keep it real, wote tunataka hela, yep. Let's keep it real, wote tuna familia, yep. Let's keep it real, hamjui kutengeneza hela. Chap, chap. Kama hutaki kuwa on top, jamaa, basi lazima wewe ni work. Huh, jamaa. Damn it. Uongo takupa ushindi wa siku moja, kweli unaishi milele moja kwa moja. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I keep it 100. I'ma keep it OG. I keep it 100. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I keep it 100. I'ma keep it OG. I keep it 100. I'ma keep it OG. Atakwazima chumvi ya kutangaza kitaa kizima, akikwazima mboga sikitanuka idaa nzima. Najua waona simu yangu, mbona upokee? Sikupigi kizinga homi, nataka kusabai. Subiri nipiga mabovu, tabonga na sekretari. Level chafu, level za kibepari. I'ma keep it real, I'ma keep it OG. Original, original. Kufeki ni kama kujichubua, lazima mnajijua. Kama jua kuchomoza, najua kutua. Na navyojua watu wakikua wanakuwa na busara. Ona mmekuwa mafala. Na mimi nawajua personal, nyi wapishi wa maneno, msoweza kula. Wagumu nje, ndani wauza sura. Huruma punje, muda wangu wa mula. Tukikutana mwakeni wa meno. Eh? Miso daktari wa meno. Eh, kimenomeno. Uongo takupa ushindi wa siku moja, kweli unaishi milele moja kwa moja. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I keep it 100. I'ma keep it OG. I keep it 100. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I keep it 100. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it real. I'ma keep it real. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. OG.
The real on the beat.
Uongo takupa ushindi wa siku moja, kweli unaishi milele moja kwa moja. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I'ma keep it real. I'ma keep it OG. I keep it 100.
Hey, I'ma give it OG.
I'ma give it OG.
I'ma give it OG.
Oh, I'ma give it OG.
Oh, G, guara, guara, G, nako.
Original.
G, nako, nako, nako.
Niaje, niaje?
G wara wara G Kankara
Ah.
Niaje?
ya AR
Aje.
Umesema hey.
Asili. Come on. Aya, hatari.
Nitakwambia. Yaani wewe sitakuja kuulizana.
Hatari, hatari, hatari.
In the building, I say.
Package in the house. G nako G wara wara.
Gina.
Inakuaje, inakuaje?
Oh.
Long, long, long time.
Ni aje?
Mara mwisho tulikutana kwenye show ya Weusi Arusha.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa mwaka jana.
Yeah.
Yeah.
Wewe umekutana kwenye show.
Hatari.
Mimi mara mwisho nimekutana na G Nako kwenye ile video ya Hatujivungi ya Young Suma. Yes.
Long time, right?
Long time. No, ni kama mwezi wa 4 hivi mwaka jana
Yeah. Mwaka jana,
Mwaka jana.
2015.
yes.
Yes.
Yeah.
Safi sana.
So anyway, tumkaribishe kwenye Super Friday.
G Nako.
Anyway.
Super Friday, my Friday. Chalia ala, chalia asi.
We in a building.
Hivi ni wapi?
Unajua subirini basi. Unajua nyinyi mkikutana wawili hapa na mimi mwenyewe watatu Arusha, mimi mnaniacha kwa sababu mimi foreigner.
Kwa nini unasema hivyo?
Arachuwise.
Kwa nini unasema hivyo?
Sawa, anyway, G Nako, tuzungumzie video yako.
Yeah.
Video yako ya OG original. Anyway, video ni kali kinoma noma.
Original.
Yaani kinoma noma.
Audio
Bonge la video.
Lakini yeah.
kali pia. Audio pia kali. Ama unasemaje Aloy?
Au yeah, zote.
Audio pia ni kali, yeah, zote mbili.
Yeah.
Sasa yeah, ilianza
Ilianza audio kwanza ndio ikafuata video, eh?
Nafikiri hazijapishana sana, imetoka kama audio juzi asubuhi tumetoa.
audio. Video.
Video. Okay, nice one, huh?
Tayari. Mimi nataka tumsikie. Yes, I like that. Tuzungumzie video yako. Umeenda kuifanyia director mkubwa sana South Africa, Justin Campos, ha?
Yeah. Yeah.
Imekuwa directed kwake. Nachoshukuru Mungu ni kwamba watu wengi mnajaribu kwamba anapotoa mguu wengine watu kama kina Ben Pol hivi wanapotoa mguu kwa Justin na nyinyi mnaweka.
Yeah, baby.
Fresh.
For real.
Tuambie imekugharimu shilingi ngapi ile video? Kina Vanessa Mdee nimemwona mule ndani na Jux. Uliwalipa kama ma king, sijui ma queen video and all that. La pili. Alafu la tatu, wengi ambao mnaenda kufanyaga video South Africa, mnakuwa mna vitu changamoto fulani hivi. Hebu tuzungumzie hizo kwa ujumla. Ulizokumbana nazo zile changamoto pale kati.
Okay.
Yeah.
Kwanza kabisa unajua Vanessa Mdee, Jux, sisi ni familia moja, unajua Good Music Family, unajua ni watu ambao tuko karibu, tunafanya vitu vingi kwa pamoja.
Yeah, sure. Okay.
Yeah, Justin Campos unajua kwa sababu ni director ambaye anafanya vizuri nafikiri kwa sasa hivi Afrika.
Okay.
Yeah.
Ukijaribu kuangalia kwa ma director na videos ambazo zinapata airplay pia kwenye channel kubwa za Afrika, nafikiri lazima utamweka Justin Campos.
Yeah. Yeah.
For real, for real.
Na unajua tunapopeleka soko la muziki kwa sasa hivi tunapeleka soko kwenye ulimwengu mwingine kimataifa zaidi.
For real.
Kwa hiyo lazima tupate vitu vyenye quality, lazima tuweze kujua soko mahali lilipo, lazima twende pia kibiashara zaidi.
Sure. Sure.
Yeah, sure thing.
Unajua, kwa hiyo yeah, Justin Campos kwa sababu ni director mkali, Vanessa Mdee with family. Na swali lako lingine lilikuwa?
Kwa Vanessa Mdee kwa sababu ni familia mkafanya kifamilia. Sawa.
Yani it's a family.
Sawa.
We always, yani mara nyingi tunafanya vitu kwa pamoja.
Familia.
Hapo majibu swali moja la familia. Swali langu la pili na la tatu ni kwamba video yako imekugharimu shilingi ngapi?
Unajua mara nyingi pia mimi kazi zangu nazozifanya sipendagi sana kutaja bei, japokuwa kazi ambazo tunaweza kuzifanya nje kiukweli zina gharama kidogo. Alafu wakati mwingine ukiwa unataja gharama pia sana, unakuwa kama wale watu ambao wanataka labda kwenda kufanya kazi wanakuwa kama wanakuwa wanaona da, mimi nitaweza kweli. Lakini ukitaka tu kufanya video yako hiyo bora, jipange.
Okay.
Wewe jipange tu vizuri, ujue kabisa una mzigo wa kutosha.
Yeah, sure.
Yeah, alafu tafuta mawasiliano, tupo.
Mambo yaende vizuri.
Yeah, kama unataka mawasiliano na Justin, kama unataka mawasiliano na connection ambao unajua kabisa mimi niko nao karibu,
Nice one.
Yeah.
sababu lengo letu ni moja.
Sawa.
Yeah, sure.
Yeah.
Hajajibu swali langu la tatu.
La tatu, changamoto always zinakuwepo siku zote kwenye kazi, na hii ndo kazi yetu, na ukishaamua kufanya kitu ujue umeamua.
Changamoto wakati unakufanyia hiyo video.
Yaani hata wewe sasa hivi hapa mic inaweza ikazima, kamera inaweza ikazingua. Ndio changamoto zetu za kazi za kila siku, it's a normal stuff.
Kazima. Sure. Okay.
Sawa.
Yeah.
G, nataka turudi nyuma kidogo hai. Tukumbuke makundi ambayo yalifanya vizuri zamani. Let's say watu kama kina Exploiters, alafu mtu kama Jabir, anaitwa Jabir Saleh.
Yeah.
Long time kama unamkumbuka.
Yeah.
Makundi kama Wagumu Weusi au asilia kina KBC, unakumbuka enzi hizo.
Wagumu weusi asilia. Yeah.
Nataka tujue zamani kidogo, turudi nyuma kwa sababu sasa hivi naona kama nyinyi ndio watu ambao mnafungua sasa mianya ya kimataifa. Tuzungumzie kwa zamani. Unahisi tulikuwa tulichelewa kuweza kufika mahali hapa ambapo tulitakiwa kuweza kufika kwa mziki wa hip hop kwenye ukuaji wake tofauti na zamani?
So tofauti na zamani, nafikiri kilichofanyika ni kwamba unajua kitu chochote kinachoanza lazima kianze na foundation, na nafikiri foundation pia ya hip hop ya Tanzania pia imeanzia pazuri.
Sure.
Kwa hivyo mpaka wanakuja kutokea kina Sugu pale, Professor J, yeah, wanakuja mpaka tunakuja kutokea sisi.
Kina Star Thomas.
Unafikiri ni foundation. Unajua Hamna kitu ambacho kinatokea tu kinaanza kuvuma hapo hapo moja kwa moja ama kinaanza kufanya vizuri hapo hapo moja kwa moja. Kwa hiyo ni foundation, kitu chochote kinaanza taratibu, kinapanda, na nafikiri ukizungumzia hip hop sasa hivi kila mtu anaelewa kitu ambacho kinafanyika Tanzania. Ukizungumzia weusi wanafanya nini kwenye tasnia ya mziki, namna gani wanaitoa hip hop sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nafikiri ni kitu ambacho kinazungumzika na kinaeleweka na kila mtu anaelewa.
Okay. Kina nataka nisikie kwamba mmejifunza nini kutoka kwa watu wa zamani ambao ndo waanzilishi wa kwanza kwenye mziki wa hip hop kutoka Tanzania.
Yeah.
Au Experts, Wagumu Weusi, Kwanza Unit, makundi ambayo walifanya vizuri. Kitu gani ambacho mmejifunza mpaka leo hii mkizungumza mnasema kwamba yes, hawa ndo watu ambao walifanya hip hop ya Tanzania kuweza kufika mahali ambapo imefika, ambao sasa hivi vijiti ndo kama mmevishika nyinyi?
Of course unajua kwenye kila kitu ukiwa mwanafunzi mzuri utajifunza vizuri, na namna ambavyo mziki upo, ujue mziki unatoka kwenye ni hisia. Kwa hivyo wakati unasikiliza hata kazi ya mtu mwingine, kama una hisia za kweli za mziki, unakuwa unajifunza automatically.
Sure.
Yaani unakuwa unajifunza moja kwa moja kupitia kazi ya mtu mwingine. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kusikiliza na kusikiliza, unakuwa una learn labda through kuandika mistari, flow, beats na beats pia kutokana na time.
Sure.
Unajua?
For real, for real.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevipitia na tumeviona, kwa hiyo automatically vinakuwa vimeshajitengeneza ndani yetu. Kwa hiyo sisi tunafanya tu kuanza kujichimbua na kujitafuta na kuvitoa nje.
Okay.
Sasa watu ndio wanaviona sasa hivi.
All right. Sawa sawa.
Kama una check show right now is Super Friday, the base ya ITV. Hapa leo tuko na G Nako kwa mara ya kwanza tulitambulisha ngoma yake ya original OG.
Yaga.
OG.
Yaga.
OG the building in the house.
Anyway, sawa. Tuzungumzie kuhusiana na lile kundi lako la umeniambia Weusi ni kampuni na Kotunako Soldier ni grupu lako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kufanya kazi huku na huku. Kuna Watanzania ambao right now wanacheki show hawaelewi maana ya kundi, hawaelewi maana ya kampuni, hawaelewi chochote.
Exactly.
Yaani wanakuona huko huku na huku hawaelewi, yani unawachanganyia habari.
Yeah. Lakini Watanzania ambao hawaelewi nafikiri watakuwa wachache sana kwa sasa hivi.
For real, for real.
Yaani wachache sana ambao hawaelewi kuna Nako Tunako, alafu kuna Weusi, alafu kuna River Camp.
True that.
Yes.
Weusi ni kampuni official kabisa, company ambayo kwenye Weusi kuna River Camp, ambayo kwenye River Camp sasa kuna Joh Makini, Nikki wa Pili na Bonta.
Everybody knows.
Alafu kwenye Weusi wananipata mimi pamoja na Lodice.
Oh, okay.
Sure.
Hiyo ni Weusi sasa.
Weusi, okay.
Yeah. Kwa hiyo ni kampuni na hii ni kikundi cha mziki. Na watu hawasikii kazi za Nako Tunako sana kwa sasa hivi kwa sababu pia kila mtu anafanya kazi zake kama solo, lakini kuna kazi ambazo tumeshazifanya ambazo zipo, na ukiangalia namna ambavyo mziki jinsi ulivyo kwa sasa hivi, lazima ujiwekee uangalizi wa kazi zako. Lazima, sababu unajua hapo kuna kazi mara tatu. Ina maana utakuwa unajibrand kwanza wewe mwenyewe, alafu una kazi ya kundi kama Nako Tunako, alafu uko kwenye kampuni.
Okay. Na kuna kazi ya kampuni, okay?
Kwa hivyo lazima wakati unataka kufanya vitu vyote kwa pamoja, lazima kuwa kuna uangalizi mzuri wa kazi.
Okay, kuna samani.
Sorry. Sorry.
Okay, sawa, endelea.
Katika wasanii ambao tunawakubali kwa sasa hivi kwa kufanya collaborations, wewe ni mtu wa kwanza ambaye uko, yani ukipewa ufanye collab na msanii yoyote yule akiwa underground, lazima utamnyanyua.
Yeah.
Tupe principle, tupe kitu ambacho unakiangalia especially ukiwa unafanya kazi na underground akiwa anataka collab na wewe. Ni kitu gani na vigezo gani ambavyo unaviangalia kwa haraka haraka kwamba huyu nataka nifanye naye collab?
Yeah, unajua, yeah, ni kitu kizuri kunyanyua vipaji va watu wengine kwa sababu tunakuja sisi na wengine pia wanafuatia. Lakini kikubwa nachokiangalia kwanza, lazima kwanza mziki uwe mkali. Mziki ukishakuwa mkali, hapo sasa ndo tunaanza kuongea kutokea hapo. Alafu kitu kingine mimi ambacho nachokiangalia, unajua mtu anapokuhitaji kufanya naye kolabo, ina maana kuna kitu kakiona kwamba kwenye kazi yake wewe ukiingia kuna kitu utaongeza na kuna kitu kitafanya mziki wake labda uwe tofauti na kitu ambacho amekifanya yeye. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikiingia kwenye kazi ya mtu nakuwa katika jicho hilo kwamba najua huyu mtu kuna kitu anakihitaji kutoka kwangu.
Sure.
Na vile vile wananchi wanaposikia kwamba mimi nimefanya collab na mtu fulani, kuna wanakuwa kuna jicho wanalitengeneza, yani kuna ama kuna matamanio ama kuna kitu wanakuwa wanakisubiria. Kwa mara nyingi wanajitahidi kuvuka matarajio ya watu.
Sure.
Ndio maana unaona kazi nyingi ambazo nafanya collab, kwanza nafanya kwa moyo wangu wote, alafu nafanya kitu kwa hisia zangu zote kwa muda ule. Na nikikiona kitu sio kizuri, nakiacha, nakuja tena narudia mpaka ambapo nitakuwa nimeridhika, naona sasa hii inafaa.
Okay, safi sana.
Yeah.
Au tuzungumzie A-Town, hai?
Yeah.
Ni moja kati ya mji ambao ni maarufu kwa hip hop Tanzania.
Most definitely.
Na kuna kasumba ambayo inasemekana kwamba hip hop imezaliwa A-Town. Na mziki mzuri wa hip hop unatoka Arusha. Okay, na of course ni kweli kwa sababu nimeishi huko muda mrefu kidogo, hai? Tuzungumzie kuhusiana na ukuaji wa mziki wa hip hop kutoka Arusha na mpaka kuja Dar es Salaam. Lakini kuna wakati niko A-Town kuna wasanii wa hapo hapo A-Town, hai, wanalalamika kwamba hawapati airtime kwenye vituo vikubwa vya radio ama television. Umeelewa? Lakini kuna kasumba nyingine ambayo inasemekana kwamba watu wa Arusha ndio wanapendelewa sana kupata airtime kwenye vituo vya radio na station, lakini wakati wako ambao ni underground upcoming artists kutoka A-Town nao pia wanalalamika kitu hicho hicho. Tuzungumzie kuhusiana na hiyo kitu. Wewe unaitazama vipi?
Nafikiri nitaanzia huku nyuma ulipotoka. Kuna vitu vingi, lakini unajua moja kwa moja kwanza ukiwa unataka kupenetrate kwenye soko la mziki, sikufichi. Yaani kama ni msanii unaniangalia, make sure kwanza unakuja na kitu ambacho watu hawana kwenye kitu ambacho unakifanya kwenye tasnia.
Tofauti.
Yaani njoo na kitu cha tofauti. Kwamba watu wataki kuangalia wanaona kuna tofauti ya msanii huyu na huyu.
Sure.
Unakuwa unajitengenezea nafasi nzuri ya kupenetrate.
Sure.
Sababu swala la kubaniwa na swala la kujituma na swala la juhudi ni vitu ambavyo vinashabihiana sana. Yaani lazima uwe na juhudi ili kuondoa kubaniwa, kwa sababu ukishakuwa na kazi nzuri itajifungua sehemu nyingine yoyote ile.
For real.
Hata kama sio kwenye redio. Siku hizi kuna mitandao, unajua watu wamefunguka kwenye mitandao kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza ukatoa hata wimbo leo isipigwe kwenye redio wala isipigwe wapi, lakini ikishakuwa nzuri, trust me, ndani ya siku 3-4 watu watakuwa mtaani huko wanayo, inazunguka kwenye mabodaboda and everywhere.
Wanaitazama, okay. Sure.
Kwa hiyo kasumba ya kusema kwamba sijui labda radio fulani nakubania, TV fulani nakubania, nafikiri yani muda wake sasa hivi karibia unaisha.
Unaisha, okay.
Yeah.
Kuna style ya music ambayo mlikuwa mnaifanya zamani ya hip hop. Kwa A-Town wao wanaita ni ngumu nyeusi. Lakini kwa nyinyi inaonekana kama mmebadilika kidogo kutoka kwenye zile ngumu nyeusi kufanya vionjo ndani ya hip hop ili kusudi uendelee kuuzika. Umeelewa? Kwa sababu kuna wengine ambao ukipiga ngoma mpaka unasikia mdundo, mtu mwingine mtoto wa kike hawezi kucheza. Lakini sasa hivi nyinyi mmeifanya sio kama mmeilegeza hip hop, lakini mnaifanya mpaka rika jingine ambalo lina feel. Yani let's say kwa wadada kama hapo watakuwa na bang, wa my brother men watabang.
Unasikia ana bang na OG.
Yes, watu wengine watabang.
Yeah.
Lakini hii ya A-Town ambayo nilikuwa naisikiza mimi, kuna nyingine ambazo mtu ukiingia hivi kwa booth unaona, mwanangu kitu nikechere juu watu wasichana watoto wazuri watabang. Niambie kuhusiana na utofauti kwenye hip hop. Mmebadilisha kitu gani hapo katikati? That's why ndio maana mnafanya vizuri kwa sasa hivi.
Kwanza unajua unapoingia kwenye soko la biashara lazima ulete biashara.
Okay.
Unajua? Na kama unataka kuuza lazima ulete kitu ambacho kinauzika, sio? Kwa hivyo tunachokifanya sisi ni kuhakikisha tuna maintain mziki wa hip hop, at the same time tuna conquer rika zote. Yaani tunataka kitu ambacho nakifanya mimi mpaka mtoto mdogo yule ajue kabisa jamaa na rap, alafu kitu ambacho kinamuingia na kikubali. Kwa hiyo two things, unapoingia kwenye biashara make sure unaleta biashara.
Okay.
Na biashara inataka biashara.
Unajua wewe ni bingwa wa freestyle.
Oh, yo.
Sasa kabla tujaondoka nini time nayo sio rafiki yetu. Nataka utupe freestyle please.
Yo.
Mimi nafikiri nitakupa mistari yangu ya OG.
Kitaa hiki kina mafrekeche kitaa
OG.
Nipe hiyo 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 twende sawa.
Haya.
Let's go.
OG, I'ma keep it real, I'ma keep it OG. I keep it 100, I'ma keep it OG.
I'ma keep it
Oh.
Uongo takupa ushindi kwa siku moja, kweli unaishi milele moja kwa moja. I'ma keep it real,
I'ma keep it OG.
I'ma keep it real,
I'ma keep it OG.
I keep it 100, I keep it 100.
I'ma keep it OG. I'ma keep it OG.
Machizi wanakunywa na wewe Sunday. Machizi watakusnitch Monday.
Na snitch akishikwa basi apigwe mande, warawara zivujishi goma paka rumande, mchizo kweli ya snitchi goma paka rumande. I'ma keep it real, I'ma keep it OG. Original, original.
I'ma keep it OG.
Lipa.
Oh, Seven achia ngoma hiyo.
Yeah.
Aisee, hatari.
Yeah.
Hatari.
Msalimie sana na Real.
Kitani vipaji vinakufa. Hai. Let's keep it real, sisi wote ni hip hop, yep. Let's keep it real, wote tunataka hela, yep. Let's keep it real, wote tuna familia, yep. Let's keep it real, hamjui kutengeneza hela. Chap, chap. Kama hutaki kuwa on top, jamaa, basi lazima wewe ni work. Huh, jamaa.
Uongo takupa ushindi kwa siku moja,